Mkuu, nafikiri mimi huyu amekimbia moto wa Karaba. Alivyoona Karaba anawasha moto huko, anawateketeza, ameamua arudi hapa pangoni. Hapana, mimi sijamkimbia Karaba, na kitu ambacho hamkifahamu, Karaba amezama kwenye penzi zito na Athumani.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo kazi tuliyomtuma ameipuuzia?
Aminini ninachoambia, hadi sasa hakuna chochote alichokifanya Karaba zaidi ya kuzagamuana tu na Athumani.
Do, sasa tunafanya nini jamani? Kama Karaba ameshaungana na Athumani, maana yake kwamba kazi bado tunayo. Itabidi tupange majeshi upya, twende tukapambane nao.
Mkuu, vipi kuhusu huyu Malikia? Ina maana tumemruhusu arudi tena kwenye kambi yetu? Maana huyu ni msaliti kwetu sisi. Jamani, mimi nimekubali kuwa ni msaliti, lakini naomba mnisamehe na nitarudi kwenye hii kambi kufanya kazi na nyinyi ya kumdhibiti Athumani.
Malikia, unajua hatukuamini na hatuwezi kuruhusu uendelee kuishi na sisi hapa.
Mkuu, mimi nafikiri tumpe nafasi, anaweza akawa na njia mbadala. Hata hivyo, kuna njia nimeiwaza hapa, tunaweza tukaitumia kumdhibiti Athumani kiurahisi.
Njia gani hiyo Malikia?
Tukamchukue mama yake wa Athumani tumlete hapa kambini, alafu tumwambie Athumani kwamba kama hajajisalimisha tunamtoa kafara mama yake.
Sodakta, kwangu mimi njia hiyo ni nzuri, sijui wenzangu mnasemaje?
Hata mimi naona hiyo njia ni nzuri, kwa sababu Athumani hatakubali mama yake atolewe kafara. Atakuja tu hapa kwetu kutuomba msamaha na kutupigia magoti.
Sambamba na mimi nimekubaliana nayo hiyo njia. Je, ni nani ataenda kumchukua mama yake na Athumani?
Mkuu, mimi hapa nitaenda kumchukua mama yake na Athumani na kumleta hapa pangoni.
Hapana, hatuwezi kukuamini tena Malikia. Wewe una chembechembe za kisaliti. Kitundu, utaenda kumleta hapa mama yake wa Athumani. Sawa mkuu, mimi nitafanya hiyo kazi.
Karibu kwenye himaya yangu Athumani. Na hawa unaowaona hapa ni vijakazi wangu, kwa hiyo jisikie huru kabisa.
Ye, Karaba, kwenye hii kambi mie sitoki. Sitoki hata kidogo. Kumbe ndo kuna mademu wazuri hivi. Nataka nitoe upwiru.
Athumani, hembo acha ujinga. Mizagamuo tutakuwa tunapeana mimi na wewe. Hawa ni vijikazi wangu, hawahusiki kabisa kwenye mapenzi yetu.
Ah, wapi? Sasa hawa mademu wakali mie namwachia nani? Lazima niwazagamue. Mizagamuo nitawapa wote, sio wewe tu peke yako.
He, kumbe ndo ulivyo. Huna akili timamu. Yaani mimi ndo kipenzi chako, halafu tena kumbe unataka unichanganye na vijakazi wangu.
Narudia tena kujitambulisha kwako Karaba. Mimi naitwa Athumani Makofi, mchawi malaya. Lazima niwazagamue wote.
Nyie wachawi, kwa nini mmenileta hapa pangoni? Mimi nimewakosea nini? Mama, kaa kimya. Kwa jinsi mtoto wako anavyotuendesha, hatuhitaji uongee chochote hapa. Wewe ni kafara.
Mama, wewe ndo utakuwa chambo kwa mtoto wako. Haiwezekani mtoto wako atusumbue sisi kama watoto wadogo. Tunataka tumuonyeshe kwamba sisi ni wachawi na sio watu wa mchezo mchezo.
Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa ajili ya kafara. Athumani mwanangu, umewafanya nini wachawi wa watu? Unaniingiza mimi kwenye matatizo.
Karaba, unanifanya mimi ni mjinga kiasi gani? Yaani mimi nakuagiza kazi, badala ya kwenda kufanya kazi yangu, unajiingiza kwenye mapenzi.
We baba, naomba uniache. Umeshindwa kunitimizia haja za mwili wangu, ndio maana nimekusaliti. Na nikwambie ukweli tu kwamba mimi na Athumani kwa sasa ni kitu kimoja.
Pole sana Karaba, na naomba umpe ujumbe huu Athumani kwamba akichelewa kuja kujisalimisha mama yake atakuwa halali yangu. Hakikisheni mnamficha yule mama asionekane na mtu yoyote.
Ulivyotoka tu alikuja hapa mchawi Bungubungu. Alichokisema ni kwamba kama utachelewa kujisalimisha mama yako utamkosa. Nafikiri wameenda kumchukua mama yako, wanataka wamtoe kafara.
Kanga Lubeta na Omali, Bungubungu anitafuta nini huyu bwana? Ngoja nimfuate, sikubali. Hatimaye umejileta mwenyewe Athumani, pumbavu zako wewe. Kofi lako halisaidii kitu Athumani, kwa sababu mama yako anaenda kuwa chakula cha mizimu.
Leo nimekuja kwa shari Bungubungu, naomba mnipatie mama yangu, la sivyo na kugeuza mbuzi.
Huna uwezo huo Athumani.
Sasa subiri nikuonyeshe kwamba mie ni gwiji kuliko weye bungubungu. Mee ya nyoko.
Allah! Allah! Allah!